Kumbe mwongo eh? Unajifanya mtaratibu, kumbe una mwanaume zaidi ya mmoja. Haya sasa, niambie mimi ni wangapi?
Tashi, mbona sikuelewi? Lakini mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako. Mimi naomba nielewe basi.
Ah, kumbe unajifanya mjanja. Sasa twende kwa huyo mwanaume wako.
I can't forget you. I can't.
Oh, rafiki yangu, ulinipa mashaka sana baada ya kukuta hapa haupo. Vipi, ulikuwa umeenda wapi?
Kuna sehemu nilikwenda. Naomba nikuulize swali kama hautojali.
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Ni kuhusu yule mwanamke. Ndio yule mwanamke unamzungumziaga kila siku?
Ya, ni mwanamke wangu. Nampenda sana. Yeye ndio kila kitu katika maisha yangu.
Okay. Melissa,
Kwani umekuja na mgeni?
Oh, yeah. Oh, hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani, dunia ina watu wengi.
Wewe tena?
Trisha, hatimaye umerudi katika himaya yangu.
Nilishakwambia mimi sio Trisha. Kwa nini unielewi wewe? Kwa nini unataka kuharibu amani ya maisha yangu na mapenzi yangu kwa ujumla? Tashi, mimi usimjui na hapa tena.
Trisha, unaongea nini? Haunijui mimi? Sawa, haunijui mimi. Na yule alikuwepo pale kwenye picha ni nani? Na yule pia humjui, si ndio?
Sura inafanania na mimi, lakini huyo sio mimi. Kwanza sijawahi kuvaa mavazi ya namna hiyo. Tashi, mimi huyu simjui na wala sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, na sijui ile picha ameipataje. Huenda atakuwa ametumia AI ili aweze tu kuharibu mahusiano yetu. Please, naomba unielewe.
Moyo umetandagiza mapenzi kwa wengine, nuru mie naniumiza. Kwani nilifosi useme unanipenda, ulikuwa unang'onga dia. Yani usiku wa manane nashindwa lala, kichwani unanijia.
Trisha.
Ndugu, Naomba tusikilizane kwa umakini sana, tena kwa umakini mno. Naomba kaa mbali na mwanamke wangu, la sivyo nitakufanya kitu kibaya sana. Nimemaliza.
Lakini kaka,
Moyo umetandagiza, mapenzi kwa wengine nuru, mie naniumiza. Kwani nilifosi useme
yani Trisha anijui mimi? Mbona kama nipo naota? Na hii ndoto ninayoota mbona kama inachukua muda sana mimi kuamka? Mungu, niamshe basi katika hii ndoto, niamke mapema. Ah.
kama utani uliingia ndotoni, ukaniacha nenda zako. Umejawa visirani, nashindwa sema sababu ulikuwa moyoni. Oh, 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 oh. Ni mjinga, mjinga wa
Niache Tashi.
Hem, punguza basi hasira. Naomba unisikilize japo kidogo tu.
Kiukweli imeniuma sana Tashi. Yaani umeshindwa kuniamini mimi kwa ajili ya yule mpuuzi.
Hapana, kwa sasa nishakuamini. Ila nilitaka kuthibitisha hilo tu. Ila kwa sasa nakupenda sana, tena sana mchumba wangu. Na kama nimekukwaza na kuomba unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, lakini mimi hata sijapenda.
Nisamehe baby.
Ona moyo, hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia, ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda
Twende kwenye gari nikurejeshe nyumbani.
nahisi nimezama, mwingine simwazi, na switch mazima, kumpenda so dhambi, nahisi ni.
Du, hapo kweli swala limeshakuwa gumu. Unajua kuna muda nawaza ni kwa nini niliingia kwenye hili swala.
We dogo, hebu acha umama, afu unanipa wasiwasi. Inawezekana ipo siku wewe ukaja kuvujisha hii siri.
Sina maana hiyo kaka mkubwa, ila unajua huyu jamaa kashaanza kuifuatilia hii kesi ya kifo cha Trisha, na sio hilo tu, na haya mambo yanayoendelea juu ya mzimu wa Trisha. I say
Nisikilize vizuri, sitaki kusikia huo upuuzi wako tena. Kaushone huo mdomo wako vizuri ili usije ukakuponza. Na kingine, ukija kusubutu kuongea hiki kitu kwa mtu mwingine, wallahi nakuua.
Blaza, tusifikie huko bwana. Mimi mbona nipo strong, alafu mimi siwezi kufanya huo ujinga nikiwa najua hili jambo ni la kwetu sote. Nawezaje kufanya hivyo?
Okay, good. Kuna kazi inatakiwa tuifanye ili tulipoze hili noma. Nadhani umenielewa.
Yupo anaendelea vizuri tu, ila naogopa sana siku nikiamua kumwambia ukweli. Naona nitampa shida sana.
Kiukweli shangazi, moyo wangu unaniuma sana kwa sababu nimeshindwa kabisa kutimiza ahadi niliyokuahidi. Najihisi mwenye hatia sana.
Hutakiwi kuwaza hivyo kabisa, ila muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa. Usiwe na wasiwasi.
Vipi binti yangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna tatizo huko ulikotoka?
Mbona kuna watu wananiita majina ya ajabu? Na sio hivyo tu. Yaani kuna watu wengine wakiniona wananikimbia kabisa bila sababu. Yaani kuna muda najichukia na ninajiogopa kabisa. Mama, hebu naomba uniambie mimi ni nani? Abi kipenzi changu, nimekumisi sana mume wangu. Lakini najua siku moja tutakuja kuonana.
Lakini najua siku moja tutakuja kuonana.
Na pia tambua nakupenda sana tena sana.
Na pia tambua nakupenda sana
Naomba ukubali kuwa siko duniani.
Naomba ukubali kuwa siko duniani.
Nimeisha kufa na sitoweza kurudi tena.
Nimesha kufa na sitoweza kurudi.
Ila tambua binadamu ni wabaya sana.
Ila tambua binadamu ni wabaya sana.
Naomba sahau, mimi sitoweza tena kurudi duniani na sipo duniani.
Naomba sahau, mimi sitoweza tena kurudi duniani na sipo duniani.
Kwa heri.
Trisha!
Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe, na vipo vingi nilifanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe, na vipo vingi nilifanya tukiwa mimi na wewe. I can't forget you. I can't forget you. I can't forget you. I can't forget you.
Hapana, sio hivyo mama, ila jioni ya leo nilipanga nimvishe pete ili awe kifungoni, maana sitaki kuibiwa na mtu yoyote bure. Ya, nilikuwa na mpango huo kumtaarifu ili aje kusimama mbadala wako Aika. Asante sana kwa kunikumbusha mama. Sawa mama, usijali, nitafanya hivyo. Habari yako Aika?
Safi. Umeamkaje Tashi?
Salama kabisa. Nilitaka nikupe taarifa, lakini ni muhimu sana wewe kuwepo. Nataka nimvishe pete ya uchumba Melissa, hivyo nataka usimame mbadala wa mama.
Wow. Usijali Tashi. Mimi tena? Niambie itakuwa saa ngapi na ni muda gani? Mimi nitafika hapo kwa wakati kabisa.
Time itakuwa ni saa 10. Location nyumbani.
Sawa basi, nitafika hapo.
Asante sana.
Oa, dakika 2 nachukua vocha.
Baridi chapo hapo.
Tafadhali naomba usiniue, naomba usiniue, sijahusika na chochote kwenye kifo chako. Tafadhali, tafadhali
Mbona sikuelewi? Nikuua umenikosea nini?
niache tafadhali, naomba niache.
Kaka vipi, kwema?
Salama tu, kwema.
Kwema. Sijui wewe umelalaje na umeamkaje? Maana ni siku tatu sasa hatujaonana.
Mimi niko salama.
Basi sawa, mimi nipo chumbani kwangu kule.
Nilivyo. Kwa nini siku hizi umekuwa mvivu wa kufunga zipu?
Kweli, si unajua asubuhi mambo ni mengi, halafu nilikuwa nina haraka ya kurudi nyumbani, ndiyo maana.
Okay.
Nani? Abi au?
Kaka, wewe ndio umekuja kugonga mlango wa chumbani kwangu?
Hapana.
Sasa mbona uko peke yako? Huyo bi harusi mwenyewe yuko wapi? Au ndo umeacha solemba?
Mama mdogo, yani ndo kwanza umefika, yani hata hujatulia unaanza kumuulizia bi harusi. Hebu tulia kwanza, angalau pumzika, afu tuendelee na mambo mengine.
Sasa jamani, mimi naachaje kuwa na kimuemue? Hata huyo mkuu wangu mwenyewe sijamuona. We mlete hapa, alafu mambo mengine endelee.
Sawa. Melissa. Melissa.
We, ni chombo kweli. Usije ukatuletea vitu vibovu. Tutakususia.
Wewe tulia uone.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee.